Mtazamaji wa Trend TV, bwana Harmonize Konde Boy tunaweza kusema kwamba amerudi katika zile enzi zake ambazo tumekuwa tukizishuhudia kwa kila wakati ambapo anapoamua kuingia katika mahusiano au pale ambapo yeye ana fall in love. Bwana Harmonize Konde Boy bwana, hii sio mara yake ya kwanza kuonekana au kushuhudiwa akiwa yupo katika penzi zito. Hii ni takriban kama mara ya tatu au ya nne, na mara nyingi sana huwaga na hizi tendency za kwa mfano Harmonize huwaga akishaingia katika mapenzi bwana, huwaga kama vile anajisahau, yani anaonyesha kwamba wazi yeye anakuwa yuko deep in love na hajizuii kwa chochote, kila kitu anaweka bayana, na mara nyingi anapenda sana kumbrandi mpenzi wake aweze kujulikana kwa mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanamfuatilia katika mitandao ya kijamii kwamba yeye bwana yuko katika mahusiano, yani yuko katika penzi zito. Sasa hii this time around ni kwamba imemake headline mpaka nchini Kenya kwa hiki ambacho amekifanya mara tu baada ya kurudiana na Kajala Masanja. Bwana Harmonize Konde Boy bwana, alichokifanya ni kwamba bwana huko mtandaoni, hii alishawahi kuifanya hata kwa Brianna kama nakumbuka vizuri, nyumbani kwake pale Konde Village aliwekaga mapicha mengi sana ambayo alikuwa anamuonyesha Brianna kwa kipindi kile ambacho alipokuwa yuko katika mahusiano na mwanadada huyo wa kizungu. Lakini pia baadaye kwa Kajala naye pia tunakumbuka aliwekaga mpaka bango pale Kinondoni jijini Dar es Salaam, aliwekaga bango ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba yeye yuko katika mahusiano na alikuwa anamuomba Kajala arudiane naye. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile tuliona alishawahi kuvaga t-shirt ambayo imeprintiwa picha ya Poshy Queen ambaye bwana huyu alikuwa ni mpenzi wa Seven by the time, yani alikuwa ni shemeji yake, lakini baadaye huko bwana akaja akaweka vitu bayana na akawa katika mahusiano naye, jambo ambalo likapelekea yeye na Seven kugombana, lakini mwisho wa siku tukaona wakarudi tena kufanya kazi kama kawaida, na mpaka sasa hivi wakaja Harmonize akaachana na Poshy, and then sasa hivi bwana tunashuhudia sasa amerudi tena kwa Kajala, na kile alichokifanya kwa Poshy Queen na Brianna ndicho hicho hicho tena amekifanya kwa Kajala, yani jambo ambalo Harmonize alilifanya kwa maex zake amekuja kulifanya tena kwa mpenzi wake wa sasa hivi. Bwana, ninachokizungumzia hapa bwana ni kwamba bwana Harmonize ameamua kuprint t-shirt, jambo ambalo limeibua mijadala kweli kweli siku kadhaa zilizopita, lakini this time around ni kwamba tumekuta hii habari imekuwa ikijadiliwa zaidi huko nchini Kenya kwa hili ambalo Harmonize amelifanya. Yani huko Kenya bwana limemake headline zaidi hata ya Tanzania kwa hiki ambacho Konde ameamua kukifanya. So kwa kifupi ni kwamba Harmonize bwana ameprinti t-shirt ambazo zinamuonyesha mwanadada Kajala akiwa amechuchumaa. Kuna picha fulani hivi ambayo Kajala aliipiga kipindi kile Harmonize alivyokuwa yuko single baada ya kuachana tu na Poshy. Hizi ndizo picha ambazo Kajala alienda kuzipiga. Alikuwa amechuchumaa hivi, amevaa nguo fulani hivi transparent. Bwana, nguo zake za ndani zilikuwa zinaonekana katika hili gauni ambalo ni transparent ambalo lina matobo matobo alikuwa amelivaa, akawa amejibinua fulani hivi akiwa amechuchumaa chini, na alikuwa amepiga picha ambayo alikuwa amechuchumaa kwenye maji. Kwa ni picha fulani hivi kiukweli ina mvuto sana kwa kijana yoyote yule wa kiume akiona hizi picha za Kajala bwana, lazima kidogo utavuta pumzi. Sasa ni kitu ambacho kilimake headline kipindi kile ambapo by the time yeye na Harmonize walikuwa wameachana bado. Lakini ni kwamba Harmonize yeye alikuwa yuko single, lakini pia upande wa Kajala naye pia alikuwa yuko single, ila tu kurudiana ilikuwa kwao mtihani. Sasa hizi picha kumbe bwana Harmonize zilikuwa zimemkosha kweli kweli, lakini at the end of the day ndo hivi bwana amekuja kulidhihirisha swala hilo kwa kuamua kuprint t-shirt ambayo inaonyesha zile picha za Kajala akiwa amezipiga. Kwa hiyo ile picha bwana ni kwamba Harmonize ameenda kuiprintia t-shirt na ameivaa akapiga picha akiwa yuko kwenye lift and then akaipost. Imemake headline kweli kweli Tanzania, lakini kikubwa zaidi imemake headline mpaka Kenya. Sasa kupitia peji kubwa za mitandao ya kijamii huko Instagram, hii ni peji ya Kenya kule, wamekuja wameripoti, wameandika kwamba Harmonize wear a t-shirt printed with Kajala's photo a day after his public apology promising her will not repeat the past mistakes.
Hapa bwana wa Kenya wanamaanisha kwamba Harmonize bwana ameamua kuvaa t-shirt ambayo imeprintiwa picha ya Kajala baada ya kurudiana naye na kusameheana naye na kusameheana na kupata msamaha kutoka kwa Kajala, lakini pia vile vile amemwahidi kwamba hatorudia mistake zilizopita, yani hatorudia makosa ambayo aliyafanya hapo awali. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kwa mujibu wa kile ambacho kimetokea kuhusiana na hizi picha bwana zimetrend huko Kenya na Wakenya, peji mojawapo ya udaku ya Kenya huko bwana imekuja kuposti kuhusiana na hii issue. Sasa ukiachana na hiyo bwana, ni kwamba Wakenya wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hizi habari kutrend huko kwao. Kuna mtu hapa ameandika kwamba "Me I just love them, they look awesome together." Huyu ni Mkenya bwana, anakuambia kwamba yeye anapenda hii couple ya Harmonize na Kajala na anahisi kwamba wanapendezana. Lakini pia kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, wahenga waamini wanachokiona, ule msemo mwenda tezi na omo, sasa leo bwana amerejea ngamani. Kuna mdau hapa amekuja ameandika "Great couple", yani couple bora. Kuna mwingine ameandika kwamba bwana, pia mimi natafuta wa kuprinti picha yangu kwenye t-shirt yake ama nichore kama tattoo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, siri ya kudeti na wahenga bwana anaijua huyu kijana, kwa sababu kwamba bwana, nikifikiria hapo ni mnyonge. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, siri ya haya. Kuna mtu anasema kwamba bwana, mambo ni mazito, huyu kijana anaangamia. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kibongobongo hapa bwana. Hii issue haijawashtua sana Watanzania kwa sababu wameshawahi kuiona before katika past relationships za Harmonize, alikuwa akifanya kitu kama hiki. Kwa hiyo hiki alichokifanya leo sio jambo ambalo labda eti limewashangaza watu wengi, wameona tu ni kitu cha kawaida fulani hivi kwa sababu alishawahi kufanya huko zamani. Lakini kwa Wakenya bwana, hii kwao imekuwa kama vile ni surprise, lakini kwa Wabongo wanajua kabisa kwamba ma ex wa Kajala karibuni watatu hivi wote Harmonize alifanya hiyo special appearance ya kuwaprinti kwenye matisheti. Yeah, so mwisho wa siku bwana, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tuambie unalizungumziaje hili jambo. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.